Ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora ambayo inahusu mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani ameielekeza kampuni ya kuzalisha mbolea ya YARA kufanya tafiti ya mbolea inayopelekwa mkoani humo isiathiri mazingira ya uzalishaji wa asali. Buriani ametoa maelekezo hayo wakati wa uzinduzi wa application maalum itakayosaidia wazalishaji na wasambazaji wa mbolea kupata taarifa zinazohusiana na elimu ya kilimo. Akieleza dhumuni la application hiyo, meneja masuluhisho ya kidigitali Deodati Mtei amesema kampuni ilibaini kukosekana kwa elimu ya kilimo kwa wakulima kutokana na uhaba wa maafisa ugani. Application hii iliyozinduliwa itamsaidia mkulima kufahamu namna ambavyo anaweza akahudumia shamba lake, kufuata kanuni za kilimo na namna ya kuhudumia mazao yaliyoko shambani.
Sisi hapa Tabora, naomba niwaelekeze watu wa YARA Tanzania, pamoja na kilimo pia tuna swala zima la ufugaji wa nyuki. Na ufugaji huu wa nyuki ambao ndio kama aina ya mazao ya misitu ambayo inaitambulisha Tabora Tanzania na kimataifa. Tunaomba basi katika taarifa zenu, katika tafiti zenu, mfanye kwa kuhakikisha kwamba mbolea itakayotumika haita compromise au haitaathiri asali na nyuki wetu ambao ndio wanapenda kutengeneza zile asali. Kuna maeneo ambayo wametumia salfa, yamepatikana madhara katika koo zile za nyuki, lakini vile vile kuathiri maeneo ambayo asali inatengenezwa. Kwa hivyo tunaomba mchukulie kiupekee Tabora kwa kuona kwamba pamoja na kilimo tuna zao hilo la muhimu sana ambalo tunataka tuliendeleze kwa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo mtuhakikishie kwamba mbolea yetu au mbolea mtakayoleta huku kwetu hii ni mbolea ambayo haitaathiri uzalishaji wetu wa asali katika maeneo yetu. Kama tunavyofahamu, uchumi hapa Tabora unategemea kilimo. Dunia sasa ni dunia ya kidijitali zaidi, kwa hivyo hatuna budi kwenda na wakati kwa kutumia app kama hii ya Yara Connect ambayo itakuwa na manufaa mengi sio tu kwa wasambazaji bali hata kwa wakulima. Naamini kuna manufaa ya app hii, mnaisikia wakati mwakilishi wa kampuni alipokuwa akisema katika neno la utangulizi. Ni matumaini yetu basi kama serikali ya mkoa wa Tabora kuwa wadau wote wanaohusika waitumie app hii vizuri kwa malengo ya kupata ufanisi na maendeleo zaidi katika kilimo chetu hapa Tabora.
Tulikuja kugundua wakulima wanakosa taarifa muhimu kwa ajili ya kuwawezesha kufanya maamuzi ya kujua nini cha kununua kupeleka shamba. Kwa hiyo tukafikiria kitu ambacho kitakuwa ni kama bwana shamba mkononi kwa wauzaji. Kwa pale wanapotembelewa na wakulima wanakuwa na uwezo wa kuangalia programu ya Yara Connect, kupata majibu ya maswali yao, alafu wao wanawashauri wakulima kwa kuwapatia taarifa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuwarahisishia wakulima kufanya maamuzi yao. Tunafahamu uwiano wa maafisa kilimo na wakulima, hakuna uwiano, wakulima ni wengi. Kwa hiyo hii application pia inafanya kazi kama afisa kilimo, kwa sababu yenyewe ina uwezo wa kukwambia nini kimekosekana kwenye shamba lako, unahitaji nini ili uweze kupata mavuno mengi au ufanye kilimo chenye tija.